Still working.
Kukoaje tao bro?
Salama kabisa.
Ah, wewe unabebea wapi?
Team Hilux hapa opposite Pincam.
Watu wa Barnao unawaambiaje?
Karibu town.
Ehe.
Kuna amani. Security tight.
Ehe.
Yeah.
Na leo naona magari ni machache. Nini inaendelea?
Waoga walale
Lakini mko kazi.
kwa kazi.
Safi. Hapa tuko kwa stage ya mashambani. Kukoaje huku bro?
Nakuru tu ni amani, watu waache uoga wakuje kazi.
Ehe. Ndio.
Watu wakuje kazi, huku ni amani, hatutaki fujo.
Mashambani kuna gari haijafungua?
Gari ziko zote,
So
Kuna gari nabebea hapo ya Mau Narok, lakini wenye ofisi hawajafungua.
ndio.
Kama mimi Kamagera, ni mimi naweka hizo magari
Ehe. So watu watembee town.
watu wakuje tao.
wakuje.
Okay, safi. Sita?
Kwa jina naitwa Jacob Kibe, ni dereva wa maili 6. Kazi kwa leo tuna shida kwa sababu abiria wakubali kuingia town, na si mimi sioni shida yote inayotokea huku, bado kazi inaendelea na sasa hatuna abiria.
Ndio hiyo. Lakini nyinyi mko kazi na magari yako watu wakuje.
Sisi tuko kazi, watu wakuji waje sasa, bado sisi tuko kazi.
Okay. Ah, shukrani.
Mi kwa majina naitwa Stephen Maina ama Seia, na niko Nakuru, na vile tumeona leo kazi imesimama kabisa. Watu wanaogopa, ni kuogopa wanaogopa, si ati kuna maandamano haijaanza, sijui kama itakuja masaa ingine, lakini sasa iko unaona kama stage, unaona vile kuko gari moja moja, nusu nusu, unaona. Sasa uchumi ni kama umesimama, lakini sisi kama vile mimi na kwa maoni yangu, wacha watu waachane na maandamano, unaona, kwa sababu maandamano inaleta hasara kwa sisi. Sisi ni wafanyi biashara, si ndio? Kama mimi kibanda yangu sijafungua leo, nisema wacha nitulie nione kama kutakuwa na amani. Maandamano kama haitafanyika mimi nitafungua. Kwa hivyo mimi saa hii nimepoteza pesa kiasi. Kwa hivyo ningetaka watu watulie, waachane na mambo ya maandamano, tungojee mwezi wa 8 next year tarehe 10. Ndio kama hatutaki uongozi wa hii serikali iko ya Kenya Kwanza, tuitoe wakati huo. Mambo ya maandamano watu waache. Tufanye kazi, watu wafanye kazi, si ndio? Kwa sababu we want to grow. We don't want to bring Kenya backwards. We want to go forward. Sawa? That is what I can tell people. Mambo ya chaos, mambo ya what, maandamano, no. Let us wait tarehe 8 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 8.
Na ujumbe wako kwa vijana ni gani?
Ujumbe wangu kwa vijana, pole. Ujumbe wangu kwa vijana, hata kama walidhulumiwa wakati ule wa 2024, yes, because in a government you have to protect the interest of the people of Kenya. Yes, unaona? Kwa hivyo ujumbe kwa vijana, waache na hiyo mambo. Kama ile fidia wamelipwa, kama wamelipwa, wale wamelipwa na wale hawajalipwa, there is no problem.
No. They accept what they are been paid. And those who have not been paid, they can follow the procedure which is there to be paid. But vijana, what we will tell them, mambo ya maandamano waache kabisa if they come here. Lakini kura wachukue kabisa. These Gen Zs, they have to get the ballot paper, yeah? The identity card, then you get it to ballot. Let this government to vote them out in 8 June, 8 10 August next year. That is what I can say.
Na ujumbe wako ni upi kwa hizi maandamano? Kwa maana tunaona maandamano nyingi, maandamano ndio ni haki ya kila mtu kufanya maandamano. Hizi maandamano nafikiri kwa wakati zitakuwa za haki, zitakuwa za usawa, zitakuwa za amani. Ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu ni hii maandamano, kufanya maandamano is a constitutional right to do that, but not to the chaos. Maandamano is a very good. You can go in the maandamano, you can go express your right. Your right is there. But not to loot, not to destroy property, not to touch businesses people, not touch matatus, not touch buses, not touch lorries of other peoples, not to loot. That is not maandamano. Yes. Unajua? Yes.
Haya, kwa majina naitwa John Ngugi na kwa katika idara ya matatu. Na maandamano ya leo hakuna furugu yoyote iko, na watu waache uoga, watoke manyumbani wakuje kazi juu leo kuko hivyo, vijana hawana furugu yoyote, kazi inaendelea kama kawaida, ingawa tu watu waliambiwa kuna maandamano wakaogopa kukuja katika makazini, lakini sisi tunaendelea kama kawaida, lakini kazi iko chini kabisa. Kama kazi yetu ya matatu ni kutoka asubuhi Molo, hakukuwa na gari zilikuwa zinasafiri, lakini kulingana na muda na masaa, wakati imeanza kuendelea, watu wameanza kujitokeza pole pole.
Matarajio yako leo?
Matarajio yangu sio kama venye nilikuwa ninatarajia kila siku. Ya leo iko chini kidogo juu maandamano ikitajwa raundi hii hakuna vurugu, ni watu wanakaa tu nyumbani, lakini ningewahimiza watu waanze kujitokeza na kufanya biashara kama kawaida.
Pia tunaona kwamba biashara nyingi leo zimefunga. Maybe unaweza wajulisha namna gani hawa wenye biashara?
Haya, ningetaka kujulisha wenye biashara hizi zimefungwa. Watu wanaenda wakierevuka na vijana wanaenda wakierevuka. Wakati biashara wanaenda wanagonga maduka ya watu, wanajua wanarudisha nchi yao ama mji wao nyuma. Kwa hivyo kama leo ninaona biashara mingi zimefungwa, lakini kuna watu wanaenda wakifungua polepole. Watu walikuwa wanalinda biashara zao, vijana wametulia vizuri, hawana mambo. Lakini ile kitu bado ningehimiza na kuomba hawa wanasiasa waache tu kututumia na kutumia vijana vibaya. Waache wa vijana watulie. Kama muda huo ukifika wa 2027 sisi wenyewe tutajichagulia na watachagua wetu wenye wanataka.
Jina uko town?
Majina yetu George, mimi ni mfanyikazi hapa Nasha. Kuanzia asubuhi hakuna movement, kazi iko chini, wateja wakuji. Sasa tujui tutafanya nini.
Ujumbe wako ama matarajio yako leo ilikuwa gani?
Matarajio yangu
Shughuli ya kawaida.
ilikuwa shughuli ya kawaida, nimekuja kazi kama kawaida nikidhani nitapata riziki ya kawaida, lakini wapi, hata sijaongea na mteja mmoja kuanzia asubuhi.
Na biashara yako ni ipi hapa Nasha Market?
Nauza malongi na ma t-shirts na shati.
Wale wateja wako wanakuangalia pale nyumbani, hebu waambie jambo, waje ama wafanye vipi?
Sasa siwezi waambia wakuje juu sijui kutakuwaje baadaye, tungoje tu mpaka saa 7. Lakini wasikuwe na wasiwasi, naona hali ya hewa ni kama ni safi, wakuje tu.
Lakini unahakikishia kwamba kufikia saa hizi mambo iko sawa.
Mambo iko sawa saa hizi, sijaona kitu chochote imeendelea, rabsha yote haijatokea, mambo ni imetulia tu.
Sababu hii maandamano ya leo inahusiana na vijana sana, haswa ambao tunaita Gen Z. Ujumbe wako ni gani kwa wao?
Ma-Gen Z nawaambia tu wafanye peaceful demonstration, wasikuwe na fujo, kwa tu ni peaceful ya kulilia wale wenzao wenye walikufa, roho safi tu. Yeah.
Majina yangu najulikana kama Brasley, mimi ni msanii. Nafanya hapa Nasha Market. Leo hakika biashara zimefunguliwa, lakini hakuna wateja, hata watu wengi wajaingia tao, lakini tunahofia mambo itakuwa sawa.
Matarajio yako ulipokuwa unakuja leo kazini ilikuwa ipi?
Matarajio yangu ilikuwa nifungue kazi, niuze, lakini kwa hakika nimepata hawa wateja wetu leo hawajaweza kuingia.
Na hawa vijana ambao hususan leo ni maandamano yao ya hawa ambao wanaitwa Gen Z, ujumbe wako ni gani kwao?
Mi naweza waambia hata kama wataandamana, waandamane kwa peaceful. Yes.
Kwa jina naitwa Maina Mburu. Hali leo iko tulivu. Leo town hakuna fujo, sisi wana bodaboda tumejitokeza na tunaweka amani kila mahali. Sisi tumeamua hatufunge kazi, tunaendelea na kazi sababu lazima tuendeleze nchi yetu. Despite hata mashida ni mingi, tunajikaza na tunaomba Mungu ili ile mambo iko, Mungu aendelee kutuondolea na ili sisi tuzidi kuendelea, na tunataka nchi yetu ikuwe tulivu na nchi ya kusonga na mbele. Yes, kwa hiyo machache nasema asante.
Ujumbe wako kwa vijana hususan leo ni siku yao ya maandamano ya maGen Z.
Kwa vijana na ningewahimiza vile waliambiwa na mheshimiwa Gachagua, watu wakae nyumbani, sababu hatujui serikali inapangia vijana namna gani, ambapo tuliona last year vile watu vijana wengi waliweza kuuawa, so hatutaki majeraha zaidi. Ningehimiza vijana wakae nyumbani na waendelee kugojea hiyo siku ya kupiga kura ili tuweze kuchagua serikali ambayo itatusaidia.
Kwa wale ambao wanatuangalia pale nyumbani, maybe wako na wasiwasi ya kukuja town.
Kwenye wanatokalia nyumbani, town iko tulivu, hakuna shida, isipokuwa ni biashara imefungwa moja mbili tatu, lakini pande ya uchukuzi iko sawa, watu wanasafiri na hakuna fujo na hakuna goons hata kidogo. Kwa hivyo mwenye anapanga kukuja town, feel free kuja town, fanya shughuli yako, enda nyumbani.
Kwa majina naitwa Simon. Nafanya kazi ya bodaboda hapa Nakuru Town, na kazi imesimama tu, hakuna, hatujashuhudia maandamano na hatujashuhudia mahali popote, sababu sisi tunatembea kwa kila mtaa. Hakuna mahali penye tumeona vurugu, hakuna mahali penye tumeona fujo. Ni askari tu tunaona wakipiga patrol hapa na kule, na kabisa naona ni kama watu wametulia, ingawaje huwezi jua wametulia kwa wema ama kwa ubaya, lakini watu wametulia.
Ujumbe wako kwa vijana ni gani hususan leo ni siku ya maandamano ya maGen Z?
Mimi ujumbe wangu kwa vijana ningewaambia ya kwamba Uhai ni wa muhimu hata kuliko mambo mengine yoyote. Kila mtu ajichunge, kwa sababu sisi tunahitajiana mmoja na mwingine hadi siku zingine za usoni. Kwa hivyo mimi ninaomba watu watulie na waweze kufanya yale mambo ambayo yanastahili kufanyika, ndio sasa kama wako na hoja ama jambo lolote, tuweze kufanya kile kitu ambacho kinaweza kutusaidia, kama kupiga kura. Iwapo wewe uko kinyume na yule ambaye anatawala, uweze kupiga kura, uweze kumchagua yule ambaye unaona anafaa, ndio uweze kupea Wakenya wengine pia nafasi ya kuweza kujitafutia riziki yao ya kila siku.
Pia vile vile ujumbe wako kwa wale wanatutazama pale nyumbani, hakikisho yako.
Mimi nahakikishia wale ambao wako nyumbani ya kwamba sasa Nakuru Town kuna amani, mtu anaweza akakuja na aendelee na biashara zake, kwa sababu mimi nimekuwa hapa tangu asubuhi na sijaona jambo lolote.
Sasa watu watokezee.
Tao. Watu watokezee, hakuna noma.
Biashara iko.
Biashara iko, lakini biashara mingi zimefungwa.
Ehe.
Tunapambana tu.
So amani iko.
Amani iko.
Hapo sawa. Mnachapa wapi za saizi?
Sasa sisi tunaenda za huku kwetu, lakini hakuna abiria tunatafuta. Hata tuwafikiria tuende parking juu hata maduka zingine zimefungwa.
Eh. Eh. So leo mnachapa tu free free tu, hakuna job, watu ni wachache.
Kazi iko chini. Hakuna job, watu ni wachache, maduka mengi hajafunguliwa.
Okay.
Watu watokee.
Hii ni ya route gani?
Hii ni rangaranga.
Na huko chini kukoaje langa?
Rangaranga Kano, si tuko ni kuzuri kabisa, but watu wamejifungia, hakuna watu.
Eh. Watu watokelezee wakuje tao.
Watu watokelezee, tao kuko fiti kabisa.
Ah, thank you. Chonjo bro.
Asante.
Haya.